Wafdigan oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna hogaamiyaha xisbiga UDA Wiliam Ruto ayaa waxay gaareen deegaanka Balam Bala ee ismaamulka Garisa, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey, waxaana halkaasi ay u tageen inay sii ambaqaadaan ololahooda doorashada. Xisbiga UDA oo uu hoggaanka u hayo Wiliam Ruto ayaa taageerayaal badan halkaasi ku yeeshay, islamarkaana u sheegay inay codadkooda ku taageeraan. Mas-uuliyiinta ku wehelinayay safarkan Wiliam Ruto waxaa ka mid ah xildhibaanka laga soo doortay bartamaha ismaamulka Garisa, Mudane Aadan Bare Ducaale, kaasi oo isna la hadlay shacabka islamarkaana u sheegay in xisbiga UDA ay ka go'an tahay wax u qabashada dadka danyarta ah oo looga baahan yahay 9-ka Agoosto in codadkooda ay ugu deeqaan.
Sasa unajua tumewashinda na mambo yote, hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Sasa ati wamebakisha kitu moja, ati saa hizi wanatembeza propaganda, ati kuna kitu inaitwa deep state, oh, sijui kitu inaitwa system, ati itaiba kura ya hustler. Mimi nataka niwaulize, nataka munione vizuri. Mimi nataka niwaambie watu wa Mbalambala, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hakuna deep state mimi sijui, hakuna system mimi sijui. Nyinyi mkinipima hivi, mnaniona mimi ni mtu ambaye naonekana naweza kuibiwa kura? Nyinyi mkiniona ati kuna mtu anaweza kuiba kura yangu? Si hiyo ni ndoto ya mchana? Ah, hiyo story ni story ya mchana, wachana na hawa. Sijui kama tunaelewana. Sisi tutapiga kura na tutachagua rais, na huyo rais atatangazwa, na hawa watu hawatafanya chochote. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko juu, kampuni kubwa, watu wanajulikana na wale wengine.
So maneno ya hustler sisi tunajua ile soko ya giza inaitwa soko mugdi, na mimi nawaambia hawa hapa tuko na candidates watatu wa Kenya Kwanza. Tuko na Aden Mukhtar wa ANC, tuko na ndugu yangu Arale wa Ford Kenya, tuko na Abdi K wa UDA. Sisi tunataka mchague moja, lakini msichague wale watu wa Azimio. Nenanga Azimio somgeresin. Your Excellency, unajua mimi baba yangu amezaliwa hii kichaka hii. Vile wewe ulikuwa unauza mayai na mimi baba yangu wewe uliuza kuku. Baba yangu hakuwa chief, baba yangu hakuwa kansala, baba yangu alikuwa hustler, alikuwa mtu kuchunga ngamia area hii.